Pia wajane. So nataka niongee, hatuwezi tukawawache nje because I know kama labda mko nao ama hamna, lakini wajane pia wako. We need to recruit them. We need to include them. Na kwamba katika Biblia kuna wajane ambao walikuwa wajane, lakini hali yao haikuwazuia wasiandikwe kwa Biblia. Hali yao haikuwazuia kuandikwa kwa Biblia. Walikuwa wajane. Tuna wamama kina Ruth, kina Naomi, kina Orpa, kina Abigail, kina Bathsheba. Hao walikuwa wajane, lakini hali yao ya ujane haikuwazuia wasiandikwe kwa Biblia. Hata mpaka Ruth, tuko na kitabu cha Ruth kwa Biblia. Ninatumai ya kwamba wajane wakisimama hata siku moja tutaweza kupata kitabu cha Margaret chapter 1 verse 3. Bwana asifiwe, ambaye ni mjane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliandikwa kwa sababu walisimama, hawakukaa kama shida zao, walisimama wakajitia moyo, wakasonga mbele. Ngao Naomi tunaona kama ni mama ya kurudisha wengine nyuma. Unaona Ruth alitaka kumfuata na Orpa, na Ruth anasema mrudi. Kuna wajane wengine, anafunja wengine moyo. Anasema na wewe utaweza. Hata mimi mzee wangu alipokufa nilijaribu hii na sikuweza. Tunawakemea hao ambao wanarudisha wajane wengine nyuma. Tunataka wajane ambao wanasonga mbele, ambao wanasimama mpaka majina yao ikaandikwa kwa Biblia. Ya kwamba hata na wewe katika ile hali uko naye leo haitakuzuia kwenda mbele na kufanya maendeleo na kujiunga na kikundi. Bwana asifiwe. Usikae kama shida yako. Usikae kama kana kwamba oh, hata sasa mimi ni mjane, hata mimi sina chochote. Simama, jitie moyo, songa mbele na Mungu ako pamoja na wewe. Wewe unajua Mungu alitembelea boma yenu. Kama wewe ni mama mzee alikufa, ni Mungu alikuja hapa akatembea akaona mzee akienda na wewe utasimama. Bwana asifiwe. Akatoa mzee na wewe ukabaki. Kwa nini wewe ulibaki? Hakuna msalaba ambaye Mungu mtu anapewa yenye hawezi kubeba. Mungu alipima akaona ya kwamba hii msalaba huyu mama atabeba. Kwa hivyo wewe simama na ujitetee na nyumba yako. Tunashukuru kuna wajane ambao ukiwaona hata huwezi ukatambua ni wajane. Wameendelea mbele, hata boma imebadilika kushinda vile mzee alikuwepo. Hata mpaka wengine wanasema kumbe huyu mzee ndiye alikuwa anazuia maendeleo hapa. Kumbe huyu mama alikuwa anaweza. Kwa hivyo ya kwamba nimekuja leo asubuhi kuwaombea wajane, kuwatia moyo wajane ya kwamba kama wewe uko kwa group, simama. Simama pale, you are not in a wrong place, you are in a right place. Uko mahali pa socialization, mahali unabadilishana mawazo na marafiki, mahali unakuwa pale. Kwa sababu ukikaa na shida zako na ukaa huko nyumbani, shida itakulemea, shida itakuwa mingi. Lakini ukiwa katikati ya watu na kufurahi na kusema Mungu Bwana asifiwe, Unakaa pale. Kwa hivyo nimekuja tu kuwatia moyo, naseme kama wajane wako kwa hii group, simameni na muendelee mbele. Na kama kuna wengine wanasikiza haya maneno na wewe ni mjane huko nje, kuja jiunge hapa, iko group mzuri hapa ambaye itakusaidia. Na kwa haya machache, Mungu awabariki.